Mtazamaji wa J19 TV, inakuwaje? Karibu katika kipindi chako cha Infotainment kinachokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, na kama kawaida tunatoaga zile habari za mbefele. Unajua ninavyozungumzia habari za mbefele namaanisha pande za USA, pande za Korea, pande zote ambazo zipo huko mbefele. Na story kuu kuhusiana na Jennifer Lopez kuvalishwa pete ya uchumba na mchumba wake Alex. Sasa unajua J Lo ambaye tayari ameshapitia ndoa tatu tangu mwaka 1997, alianza mahusiano na Alex Februari mwaka 2017. Just imagine amepitia ndoa tatu na zote zikavunjika, lakini time hii hapa Alex akasema how come, siwezi kumwacha mtoto mzuri kama huyu hapa. Sasa acha nimvishe nini? Nimvishe pete. Na J Lo ameonyesha kufurahishwa na hilo jambo kwa sababu ameposti katika mtandao wake wa kijamii na kuonesha ile pete akiwa ameshikwa na mchumba wake, alafu ameonyesha zile kopa kopa, unazijua zile za kushato. Lakini Alex mwenyewe ameposti ile picha ya mkono wake pamoja na baby mama wake na ameandika she said yes, akamalizia na makopa kopa. Sasa hii sio mbaya kwa jamaa kama huyu hapa kufanya vitu vizuri na hivyo. Lakini unajua habari za kusikitisha tukiachana na J Lo ambaye yeye anafurahia uvalishaji pete, pengine familia ya the late Michael Jackson ikawa katika wakati mgumu, kwa sababu saa hizi Michael Jackson amekuwa akifungiwa nyimbo zake katika vituo mbalimbali kuhusiana na ile kashfa ambayo inamhusisha yeye na ulawiti wa watoto wadogo. Lakini mastaa mbalimbali wameonekana kama kutopendezwa na issue hii hapa, kwa sababu unajua mtu aliyekufa inabidi tumwache apumzike, si ndio? Sasa hichi kitu cha kumzungumzia Michael Jackson sio poa, na baadhi ya wasanii wametembeza posti inamuonesha picha ya Michael Jackson, lakini kwenye mdomo ameandikwa innocent, na kuandikwa innocent wakaandika let the red sleep well, yani mwacheni hayati apumzike kwa amani. Hilo nalo lilikuwa ni kubwa. Ukiachana na ile swala lilo trend kwa Mnyamwezi R. Kelly, yeye kuhusiana na kufanyiwa mahojiano katika kipindi kimoja cha TV na kulia sana. Hilo swala unajua lilifika mpaka huku Tanzania. Mlezi wa WCB yani Baba Kiage, yani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alilihusisha swala hili na kumfananisha Diamond Platnumz. Pengine atakapokuja kumaliza mziki wake anaweza akahusishwa na kashfa kama hizo, kwa sababu tunajua huwezi kuwanyanyua watu wote. Kwa pengine wale ambao walishindikana kuwanyanyua wanaweza wakaleta hivyo hayo mambo mengine. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na video ya Luis Fonsi pamoja na Daddy Yankee ile ya Despacito imeandika historia mpya YouTube, imefikisha jumla ya watazamaji viewers bilioni 6. Hivyo imekuwa video ya kwanza kuwahi kufikia hatua hiyo kwenye mitandao wa YouTube. Video hiyo iliwekwa kwenye mtandao huo Januari 12 mwaka 2017 na sasa hivi ina viewers bilioni 6. Kwa Daddy Yankee bado anaendelea kuvunja rekodi. Unajua ka Despacito ni kanyimbo fulani hivi ambazo unaweza ukawa hukaelewi maana yake, lakini ukafanyaje, ukawa unaka enjoy. Rihanna amevaa lebo ya LeBron mbele ya mpenzi wake. Unajua Rihanna anamzimia sana LeBron, sawa? Sasa Rihanna na mpenzi wake Hassan Jamil walionekana pamoja kwenye game ya kikapu kati ya Lagos pamoja na Houston wiki hii. Sasa Lily alikuwa akisherehekea miaka 31 ya kuzaliwa, ambapo pia alionekana amevalia jezi ya mwanaume ambaye alikuwa akimzimia kwa muda mrefu, LeBron James, pia baada ya kukabidhiwa jezi yake mwenyewe ya Leki yenye namba 1. Sasa unajua, just imagine umeenda na bebi wako afu kabisa unamjua kwamba bebi wako anamzimia mchezaji fulani, alafu anaitupia hiyo jezi, wewe unaweza ukajisikia? Dondosha comment yako kupitia J19 TV, alafu tutakuja kuona na kwaje. Mimi na siku leo tuishie hapa. Kesho nao ni siku, tukutane katika 1 2 info.